Dada, nasikia nyumbani kwako kuna ugeni na nimemkuta msichana hapo nje amekaa, amenielezea lakini sijaelewa elewa. So kwa nini unakaa na mtu ambaye humjui, ufahamu ametokea wapi? Uogopi matatizo? Hata sisi familia yako hatujui huo ugeni. Kwa nini unafanya hivyo dadangu? Uogopi?
Ya, ni kweli mdogo wangu, lakini tambua kuwa binadamu sisi sote ni sawa na inabidi tuwe na upendo muda wote. Endapo mwenzio akitokewa na shida, basi uwe mwepesi kumsaidia, na ndio mimi ilinibidi nimsaidie yule binti, maana hujui kesho yako ikoje. Leo nimemsaidia huyu binti, huenda na mimi kesho nikasaidiwa na yeye ama na mtu mwingine.
Upo sahihi dada yangu, lakini kinaweza kakukuta matatizo. Je, unaifikiriaje hicho kitu? Anaweza akafa likamkuta jambo lolote. Huoni kama utakuwa kwenye matatizo makubwa? Na je, wanakijiji watakuchukuliaje kwa sababu huna taarifa naye?
Uko sahihi mdogo wangu, kwa kutowatambulisha majirani zangu. Kweli sikufanya hivyo kutokana na situation iliyotokea, na kuahidi tu yote ulioniambia nitayazingatia.
Basi sawa dada, lakini siku nyingine naomba usirudie tena kukaa na mtu ambaye huna taarifa naye na hujatufahamisha sisi ndugu zako. Inaweza kukuta shida yoyote afu ukalia na mtu mwingine afu sisi ndugu zako tupo. Sio vizuri ulichokifanya.
Karibu mdogo wangu.
Ah, bwana yule demu nilimpata bwana. Kiukweli yule demu ilikuwa ni nyoka. Nisikufiche. Yule demu alikuwa ni nyoka. Bwana mimi nikaachana naye baada ya kuona nyoka. Sasa nikaona mapenzi ya nyoka na binadamu hayawezi yakawa sawa. Tutafanyaje mapenzi? Nikaachana naye kabisa. Kaacha masuala ya mama saizi nikawa nidili na mambo ya pesa. Achana na wanawake. Kwa sababu ya kuona tu yule amekuwa ni nyoka. Alinikosa.
Aise. Huyo mwanamke ni mwanamke gani? Labda unaweza ukanitajia jina lake?
Anaitwa Mazonge na ana mdogo wake anaitwa Shilei. Wako hawa wawili.
Nawajua hao mabinti wote wawili nawajua, yaani kuanzia huyo Mazonge pamoja na Shilei. Kweli hao mabinti ni nyoka na wapo hapa kwa ajili ya kulipiza kisasi, na kisasi chao kimetengenezwa na Madam Huruma pamoja na Magumba ambaye ni kaka yako. Anyway, kwa hiyo wewe umejua nao vipi na kinaendelea nini kwa sasa?
Kumbe unawafahamu vizuri eh? Ah, ni sawa. Baada ya mimi ya kuwa naye nikamtelekeza huko Mazonge, nikaona family layo wachukue wengine. Baada ya kuondoka sasa hivi amerudi. Sijajua huko amekaa kafikiria nini, amerudi kumtafuta mdogo wake Shilei. Yule mdogo wake Shilei haonekani. Yaani amepotea kabisa. Hivi unajua alipo Shilei?
Hapana, sijui alipo wapi, kwa sababu mi mara mwisho nikutana naye kule darajani, alikuja akawa anaongea maneno yake ya hovyo, mi nikampotezea kabisa. Kwa hiyo kwa sasa sijajua kabisa ipo wapi.
Oh. Ah, sasa hii ni siri. Hii ni siri nakupa. Yaani nataka ujue wewe tu. Sawa? Hii siri naomba uitunze ndugu yangu na kuamini. Shilei bwana ni naye. Shilei ni naye, nimemficha geto kwangu. Yaani nimemfungia hawezi kutoka. Alafu kingine usichokijua, mimi ni nyoka. Kaka, mimi ni nyoka mkubwa sana. Wananijua ambao wananijua. Ila kwa wengine ambao wa macho ya kawaida hawanijui. Wengine wanajifanya kama wananiona kama waniona. Wanaonijua ni nyoka. Na mabaruza. Sasa yule Shilei yupo ndani. Nimemfungia hawezi kutoka. Walijidai sana wananiletea varangati, nikamwambia wewe hamwezi kufikia moto wangu mimi. Mimi na moto nakwambia ni sikuwahi kumwambia mimi, nakwambia wewe. Niliwahi kukaa kuna kijiji kimoja Mwarusembe. Niliwahi kukaa mimi kwenye kikao, kwenye kiti cha mwenyekiti kile nikakinyea bwana. Kikao kiligairishwa kabisa. Nikawa on trend mimi tu pale. Hey, mchina amenyea kiti cha mwenyekiti. Bwana nakwambia ilikuwa ni balaa. Kikao kiligairishwa. Sasa wale hawawezi kunitisha mimi, hawawezi kwa chochote. Kwanza wanizidi kwa hela, hawanizidi kwa mitikasi ya kuwa badilika kuwa nyoka. Mimi ni nyoka mkubwa. Kwa Hii naomba iwe siri yako kaka, usimwambie mtu. Shilei yuko ndani kwangu. Nimemficha, hawezi kutoka.
Hichi anachoniambia ni kweli au ananipiga mchina? Sawa, mimi nimekuelewa na kitu ambacho umekifanya ni kitu kizuri sana. Kama umeamua kuwadhibiti hao nyoka, safi kabisa, ni muhimu sana ulichokifanya. Sio jambo baya yani. Umeamua kumfungia ndani, haina shida mzee. Pambana tu.
Yule hawezi kutoka. Kwanza mimi alikuwa hajui mimi ni Diamond wa Google. Ukidownload Diamond wa Google natokea mimi. Diamond wa kudownload. Yeah, nilikuwa mimi nimekuwa na Diamond. Diamond wa Google. Saga saga yale.
Sawa. Haina shida.
Mwanangu, nashukuru sana kwa kumsaidia binti yangu. Mungu akubariki sana.
Asante mama. Pia poleni sana kwa matatizo yaliyomkuta binti yenu. Hakika mpaka sasa bado yuko salama.
Asante. Nimeamini kwamba kijiji hichi kina watu wema wenye busara. Maana nilishakata tamaa. Mtoto wangu nilivyokuwa simuoni, nilikata tamaa kabisa. Nilivyosikia yupo kijiji hiki na amesaidiwa, nilifurahi sana. Nikatamani nije nipafahamu na nimuone huyo aliyomsaidia mtoto wangu. Hatimaye nimefika. Asante sana.
Sawa mama, usijali, ndio binadamu tunatakiwa tuwe hivyo.
Mungu awabariki.
Amin, na wewe pia mama.
Haya, nimefurahi kukufahamu.
Na mimi pia nimefurahi mama yangu.
Na binti yangu pia nimemuona kanawili.
Kweli?
Yaani umemsaidia, umemlea kwa roho nzuri kabisa. Mungu akubariki, uendelee na roho hiyo hiyo.
Mjomba.
Abe mjomba wangu.
Naona matibabu yamekamilika sasa. Yaani dawa zimefanya kazi, uko huru sasa. Unaweza ukaenda nyumbani au tunaweza tukaenda na wewe muda huu kama tunavyoongea hivi. Kamega.
Kwa sasa hivi mjomba, yani muda wowote nikiamua naondoka. Mjomba, asante sana. Maana nimefurahi.
Wewe wacha wewe.
Nimefurahi sana. Na pia napenda tu kuwashukuru kwa upendo wenu na juhudi zako ulizozifanya kwangu mpaka kufikia sasa hivi nimekaa sawa. Nawashukuru sana.
Kweli? Sawa, huu ndo muda wenyewe wa kwenda nyumbani maana ulihangaika sana mjomba wangu. Yaani ulikonda kama ule mti. Ila sasa hivi una mpaka mashavu yako yamerudi eti.
Mjomba, unapenda kunitania.
Sio kukutania tu.
Mbona mashavu yangu ya kawaida mjomba.
Sawa, amanombo waloli akagatemba kana amaliwa.
Umeanza tena kuongea Kiingereza chako.
Hii lugha unatakiwa uielewe. Sababu ni ya kwenu.
Sasa mjomba, nyewe wenyewe mjanipeleka huko nyumbani. Utajuaje?
Hili tatizo lya kubyala abana mjini lulu. Akani Yesu kuma bakadumuku mana. Bakali Yesu ahirido. Muhimulize mugire.
Mimi kwa majina naitwa Madam Huruma. Ndo mama wa Mwavita. Mwavita ni roho yangu. Nampenda sana mtoto wangu.
Oh, mama, kumbe unaitwa Huruma. Basi huenda jina lako linafanana na ulivyo. Mimi naitwa Lau. Ndo ambaye nilimsaidia binti yako mara ya kwanza mpaka sasa. Pia kingine nikupe hongera tu kwa kumlea binti yako kwa maadili mazuri na mema. Anaonekana ni msichana ambaye mtulivu, mcheshi, mpole. Kwa kipindi nilichokaa naye hapa nimemsoma, hana shida mwanao. Kwa hilo hongera.
Kweli eh? Nashukuru kufahamu hivyo na kusikia hicho. Maana mtoto ukitaka kujua kwamba ni ana heshima akae kwa mtu. Sifa inakuja akiwa kwa mtu. Lakini kama Mwavita ameishi na wewe, umemsaidia na umemuona kwamba amefanya vizuri na umemtambua kwamba ana adabu, nimefurahi, najivunia.
Asante mama.
Pia karibuni tena nyumbani kwa mara nyingine. Isiishie hapa tu, maana tushakuwa ndugu.
Samahani lakini mjomba wangu kama nitakuwa pia nimekukwaza kwa hili swali ambalo nataka nikuulize.
Mtoto anapaswa kuuliza maswali kwa mtu mzima ili aelewe.
Nilikuwa naulizia kuhusu Adu.
Sawa, uko sahihi kuuliza hivyo mwenzio Adu. Sasa tangu wewe upotee na Adu naye haonekani, yaani nimepiga dada zangu pande zote simuoni Adu. Mwamvita yeye ndo kaja akapatikana huku kule, mpaka sasa hivi mimi nahangaika kumtafuta.
Ina maana mimi nilivyoumwa na yeye alipata na matatizo zaidi ya mimi pia.
Yaani ilikuwa kama mmeambizana kwamba tujimirake.
Sasa mjomba, simfanye njia ya kumsaidia arudi kama mimi.
Hakuna kitu kinachoshindikana chini ya jua, yote yanawezekana. Kama wewe umepatikana na Adu atapatikana, ondoa wasiwasi.
Sawa mjomba wangu, nakutegemea basi kwenye hilo.
Tota mani tuli pamoja.
Shemeji, kila siku nakwambiaga hauniamini kwamba mimi ni nyoka, tena nyoka mkubwa sana. Na hii wachache sana ambao wanajua, wenye maono ya mbali. Labda nikwambie kitu kimoja. Binti nyoka unajua yuko wapi? Yupo geto. Nimemfungia geto. Yaani hapo unavyoniona nikienda naibaruza. Naenda nazurura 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 kidogo, nikirudi naibaruza. Raha jipe mwenyewe. Saizi naenda kununua pampers. Kutwa nzima najinyea tu. Ninaye ndani. Akibadilika kwenye umbo lake, anakuja kama nyoka. Najifanya namuona kama simuoni. Akishabadilika chapa. Mtoto mdogo sana yule shemeji, mimi hawezi kunishinda. Kwanza nije mkamata. Yaani sijui nikwambiaje wewe, lakini kila nikijisikia naweka. Kila nikijisikia naweka, sio ndani, hawezi kutoka. Yaani mpaka mimi niamue sasa nenda. Ndo anatoka, mtamuona. Mtoto mdogo anawasumbua sumbua tu nyinyi. Shamkamata yumo ndani saizi.
Hivi shemeji, maneno yako yana ukweli au umeamua tu kunifurahisha? Nifurahi leo basi.
Shemeji, mimi nikiongea ujue namaanisha. Kwanza nilikuwa nimeshaanza kupiga hesabu ndefu sana. Nikimkamata na mazonge yote niwaweke ndani kwa pamoja. Tawahamishia Ikulu. Nakuwa naenda na wabaluzia Ikulu. Na wachukua na wabaluzia Ikulu. Viwanja naenda kulia viwanja vya ndege pale. Uwanja wa ndege nitabadilisha. Wao wananipikia chakula changu tu. Nikitoka Ikulu naingia uwanja wa ndege nakula chakula narudi kuibaruza. Ndio mchakato nilionao saizi nikiwashika wote. Au naweza nikabadilisha. Mmoja namwacha uwanja wa ndege, nikila chakula nakula, mwingine namwacha kule Ikulu. Nikienda tukimaliza mambo yetu, mimi ni mbunge au ulikuwa hujui? Mimi ni mbunge, ila sasa hivi nataka nibadilike. Nigombee urais kwa sababu sasa nishapanda vyeo. Nataka nigombee urais. Na niende kuwakamata nyoka wote. Ndio nawabaruza tu. Na nikishagombea urais nchi nimeshaikamata, imeshakuwa yangu. Najua sasa nafanyaje. Naweza watu nikawakusanya wote wakakaa sehemu moja, afu majengo mengine nikapangisha, lengo tupige hela nchi yetu iendelee. Yaani ndio mchakato huu. Mimi na mawazo mazuri sana kwenye urais. Na tena kama kabisa nitapita vizuri, naahidi kabisa hii nchi. Tanunua ndege ambayo itakayosambaza maziwa juu. Watu wanapitishiwa maziwa tu. Popote na kinga au mabomba ya maji yale nabadilisha mengine naweka maziwa. Kwa hiyo ziwa la ng'ombe unafungulia huko kwako. Umeona shemeji? Na mchakato huo. Mnipe kula naomba hata wewe shemeji utani. Tatiki pale bwana mchina. Au hiyo ya urais haitokaa vizuri.
Kwa elimu gani shemeji? Kwa hiyo memko au?
Mimi nimesoma shemeji. Sema tukisema kabisa mtu aanze kuzurura na vyeti, kuna watu hapa hawatakaa kwenye nchi. Na kuahidi hawezi kukaa kwa sababu mimi nimesoma. Vyeti vyangu nisema nizurure navyo hivi. Kwanza nikienda ofisini hawanipi kazi kwa sababu ya vyeti viko juu. Si umeelewa? Na ndio maana sipendi kujionyesha kwamba nimesoma. Vitu vingine tunakausha. Watu watajisikia vibaya, wengine wataona tunawanyanyasa sisi wenye elimu kubwa. Wengine tulibarikiwa kusoma. Ila mimi bwana nilikuwa na akili tu nzuri. Nilikuwa nakaa bakabencha. Kabencha. Ila nilifaulu. Umeona?
Just imagine sasa nishapita urahisi. Kwanza rafiki yangu Fabi nataka atakuwa ndo dereva wangu. Unaona shemeji? Atakuwa dereva wangu. Wewe tutakuangalizia gari. Utakuwa unatembelea gari za mwaka wa mbele. Yaani gari za mwaka wa mbele. Umeona, utachagua mwenyewe gari gani unataka. Hilo mimi liko ndani yangu. Utachagua, utatafuta dereva wako, utakutafutia, atakuwa anakuendesha. Ila kikubwa tu kula yako naomba.
Kweli leo balaa. Sawa shemeji.
Umeona shemeji? Chibu Dangote Simba. Mimi ni Diamond wa kudownload shemeji. Kwa hiyo ukidownload, ukiagiza Diamond kutoka Google ndo mimi nakuja.
Nakuona.
Shemeji, nakupigia stori za nyoka. Niko naye tu naibaruza. Haya bwana shemeji.
Haya, karibu.
Ngoja mimi nikaibaruza. Asante shemeji. Niwahi nikai. Unafungua tu shemeji. Shemeji. Haya.
Mchina alikuja hapa. Eti anasema binti nyoka amemfungia getoni kwake. Hivi maneno yake yana ukweli haya?
Hivi Mchina unamwamini kweli anachokisema? Yaani Mchina akili zake anazijua yeye mwenyewe. Inawezekana vipi yani binadamu kabisa, yani binadamu wa kawaida alafu aende akamfungia nyoka ndani? Ana maana gani yani kusema hivi?
Kasema amemfungia kama demu wake.
Unajua kuna wakati tunatakiwa tuwe makini sana huyu Mchina. Yaani akili zake anazijua mwenyewe, 50 hasi, 50 majununi, sijui 50 majinani. Anajua mwenyewe, yani akili zake haziko sawa. Kwa hiyo kuna wakati inabidi tuongee naye vizuri sana tujue kabisa kwenye akili yake kuna shida gani. Manake hayuko sawa yani. Kwa hali ya kawaida tu eti mtu anakaa eti anasema kwamba nyoka sijui kamfungia ndani eti ni demu wake kweli?
Mimi nashangaa.
Sawa. Na vipi? Bi mkubwa uliongea naye chochote kile?
Mama niliongea naye. Kaniambia sijui kuna dawa kwa hiyo atanipatia.
Sawa, Mungu ajalie hili jambo liishi salama kwa sababu naona kabisa tunaelekea kwenye kupoteza baadhi ya watu, lakini pia tunapoteza nguvu kazi ya taifa. Sawa?
Nimekuja kwa niaba yenu. Yaani nimekuja kulipiza kisasi, yani kuwamaliza kabisa.
Eti nimekuja kulipiza kisasi. Nilishakwambia we bado ni mtoto mdogo sana. Mambo ya utu uzima hayakuhusu, katafute kazi ya kufanya.
Huna cha kunitisha wewe. Yaani huna na uwezi kunifanya chochote. Labda tu nikupe tahadhari, ujiandae kwa vita kali ambayo inakuja mbele yako.
Unajidanganya. Unajidanganya kabisa. Katafute kazi ya kufanya. Usichokijua hapa vita kwa vita, upanga kwa upanga, nitakufanya kazi. Halafu ndo utajua ujui.
Sasa nataka nikuonyeshe huu utoto wangu ukoje. Eti mambo ya watu wazima. Wewe mtu mzima, mtu mzima kisheti.
Dada.
Kaka.
Kuna nini kinaendelea hapa?
Si huyu mtoto eti amekuja kulipiza kisasi. Kisasi atalipiza yeye. Namshangaa sana.
We mjusi, umepata wapi ujasiri wa kumkoromea dadangu?
Wewe ni nani wa kunikatisha mimi nisimkoromee? Kwamba una kitu gani cha ziada hapo ulipo? Yaani ndio unitishia hata kidogo.
Yaani unajiona kabisa umefika. Kumbe unijui eh?
Mwambie kaka.
Unijui eh? Hebu jaribu kupeleleza vizuri. Uambiwe kwamba mimi ni nani.
Tena usiongee chochote wewe. Hauna tofauti yoyote na kenge. Maana wewe ni mfuata msafara tu. Kwa kaa nyuma usubiri kinachotokea mbele.
Wewe mtoto mdogo sana. Ila unapokoroma mtu anaweza kuzania ni mtu mzima. Kumbe bado kinda tu. Walishindwa wazazi wako. Sembuse wewe katoto. Sidhani kama utaiweza hii ngoma hii.
Na hamwezi kutushughulisha nyinyi kwa chochote kile. Tukiungana mimi na mdogo wangu wa shule. Tunamaliza dakika moja. Yaani tunawakalisha. Wewe na huyo bibi yako.
Tena mwambie ajiandae hilo lemba lifunge vizuri, maana muda tunawameza asije likaliacha chini.
Nisikilize kwa makini wewe mjusi. Utahangaika sana kumtafuta mdogo wako na uwezi ukamuona. Tayari nishamrudisha kwenye makazi yake ya zamani. Yaani namaanisha nishamfungia kwenye chupa.